Lakini mimi nimekuja kuambia wale ni watu wa taarifa tu, hawana bajeti, hawana serikali. Hata nyinyi bodaboda mngewaambia leo wasingeamua chochote. Lakini sasa sisi ni chama tawala, tunataka tuanze ukurasa mpya. Mnapewa pikipiki, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wataweka utaratibu mzuri kuhakikisha sasa kila anayepitisha mzigo pale, kama ni ushuru, kama ni kodi, analipa, anafanya shughuli yake. Na ni maombi yangu stori ya magendo ya Sirari iwe mwisho. Tunapochukua pikipiki yetu tuhakikishe tena sio sehemu ya kufanya magendo. Mawili ninayotaka kuyasema ni swala zima haya. Wingu linazidi kushuka, hainyeshi. Haya, mwela zake hizi hapa na mkabidhi mkuu wa mkoa. Na nimeambiwa kuna watu wanataka kurudisha kadi za vyama vya watu wa taarifa, lakini kwa hali ninavyoiona hivi, wasiseme tuliwaletea mvua ndio maana mkarudisha kadi. Lakini niseme tu, tutaendelea kushughulika na watendaji wavivu, tutaendelea kushughulika na watendaji wala rushwa, ili heshima ya Chama cha Mapinduzi irejee. CCM oye! Ili heshima ya Chama cha Mapinduzi ifanye nini? Haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimetoa maagizo mawili.
Mheshimiwa Katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi, kwanza kwa unyenyekevu mkubwa nataka kupokea maelekezo yako uliyoyatoa leo, lakini pia nataka nikuhakikishie sisi wakuu wa mikoa na mimi mkuu wa mkoa, wakati wowote ule tutakapopewa maelekezo na chama tutayapokea, tutayatii na tutayatekeleza. Ni wajibu wetu. Kwa hivyo tarehe 21 siku ya Jumatatu, wataalamu wangu tulishajipanga, tumeshaanza kliniki ya utatuzi wa migogoro ya ardhi. Tarehe 21 Jumatatu kliniki inaendelea Musoma, lakini hapa ninao wakuu wangu wa wilaya wote nimewaelekeza kutenga siku 2 kwa wiki kwa ajili ya kusikiliza migogoro wakiwa na wataalamu wao wote wakiongozwa na kamishna wa ardhi. Kwa hiyo tarehe 20 Jumatatu zoezi hilo linaanza pale Musoma na litaenda kwenye wilaya.